Vita itamalizika.
Ayayaya.
Hata kama walitamka wakasema hutafanikiwa,
Ndio. Ndio.
malaika atakaposhuka, wacha mafanikio yaonekane.
Ndio. Ayayayaya.
Ngoja ngoja wewe, kuna habari njema zitaletwa kwako kwamba ile kazi uliyokuwa unaitaka tayari imepatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile biashara uliyokuwa unaitaka tayari imepatikana.
Tayari. Ayayayaya. Tayari.
Yaani kile ulichokuwa unahitaji tayari kimepatikana.
Ndio. Ayaya.
Wacha nikuambie, kuna watu wataajiriwa hapa bila kutegemea.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kuna watu watakuwa na watoto hapa, tena sio mmoja, yani ni dabo dabo.
Amina. Ndio. Kabisa.
Gusa jirani, mwambie ni dabo dabo.
Amina. Ni dabo dabo.
Yesu ataachilia mapacha wa kike na wa kiume.
Ndio. Ndio.
Kama tumbo limefungwa, ninatamka leo hilo tumbo lifunguliwe.
Amina. Ndio.
Kama kizazi kimefungwa, ninatamka leo kizazi kifunguliwe.
Amina. Ndio. Amina. Ayayaya.
Yani chochote kilichofungwa kwenye maisha yako, wacha Gabrieli ateremuke apate kufungua sasa.
Ndio. Amina. Ayayaya. Ayayaya.
Nasema acha ateremuke apate kufungua sasa.
Ndio. Ayayaya.
Kuna uzao wa mtu utainuliwa hapa.
Ndio.
Kuna uzao wa mtu utabarikiwa hapa.
Tayari.
Naona sasa nyota za watu zikiinuliwa hapa.
Tayari. Tayari. Tayari.
Yakobo anasema naiona lakini si sasa, naitazama lakini si sasa.
Ndio. Ndio. Ayayaya.
Nyota itatokea ndani ya Yakobo.
Ndio. Hapana wewe, changamka mahali ulipo, simama wewe, changamka mahali ulipo, chapa chapa chapa.
Nyota itatokea ndani ya kanisa hili.
Ndio. Ndio.
Yani kuna watu wakishatembelewa, yani watamiliki makampuni, watakuwa na biashara kubwa, hawatapungukiwa tena, hawatakosa tena.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Tayari.
Gusa jirani, mwambie leo utatembelewa na utapungukiwa katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina. Inua makofi na vigeregere. Hapana wewe, chapa chapa kama uko tayari kupokea. Yes.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Malaika wa Bwana atembee leo.
Tayari.
Umeteseka na hiyo biashara, umehangaika uchumi, kila wakati umekuwa ni mtu wa maumivu, ni kwa sababu ulikuwa hujatembelewa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Mariamu alipotembelewa pamoja na Yusufu, umaskini uliondoka, mpaka leo anaheshimika.
Ndio. Amen. Ni kweli. Ndio.
Ndani ya maandiko matakatifu inasema mzawa wa tumbo lako atakuwa amebarikiwa.
Ndio. Amen. Ni kweli.
Yani ukitembelewa, ukipata kazi au biashara itakuwa imebarikiwa.
Ayayaya. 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 Ndio.
Yani chochote utakachopata kitakuwa ni baraka.
Ndio. Ndio.
Hakuna utakachokifanya alafu kuwe na laana.
Ni kweli. Ayaya.
Ngoja nikuambie, wakina Balak na Balaam walishindwa kuelewa ya kwamba Yakobo ni mbarikiwa.
Ndio baba. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Yakobo alitembelewa na Mungu, wakaanza kumlaani.
Ndio. Amina.
Biblia inasema zile laana zao ziligeuka kuwa baraka.
Ndio. Ayayaya. Ayayaya.
Ikafika mahali Balaki akagoma, akasema haiwezekani, ninamlaanije yeye aliyebarikiwa?
Ndio. Ayayaya. Ndio. Ndio.
Ni nani anaweza kukulaani ikiwa Mungu amekubariki?
Amina. Hapo hayupo.
Ni nani anaweza kutamka mabaya juu yako ikiwa Mungu ametamka mema?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayupo. Leo natamka, kama yupo na apigwe, kama yupo na akuachie katika jina la Yesu.
Hayupo. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amina. Amina. Hapana wewe, inua, inua makofi yako mazito. Ndio.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Kuna watu watabeba mimba ya Roho Mtakatifu ndani ya vifua vyao, watajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Tayari. Ndio. Ndio.
Manake utakapobeba mimba ya Roho Mtakatifu, popote utakachotamka kinakuwa na ujazo, kinakuwa na kibali, kinakuwa na nguvu.
Ndio. Ayaya. Amina. Amina. Ndio.
Ukitamka mbele ya maadui zako, wanayeyuka wote, yani wanasambaratika.
Ayayaya. Amina. Yes. Hapana wewe wa mama, sijawaelewa. Inua kigeregere kizito kwa Yesu.